Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wasallam, wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sifa zote njema anastahiki Allah aliyetukuka, Mola wa walimwengu. Sala na salam zimshukie kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na sahaba zake na watu wake wa nyumbani hadi siku ya mwisho. Karibuni ndugu zangu wasikilizaji watukufu wa Islam kwenye halaka yetu ya 41 sasa. Tunamuomba Allah azza wa jalla atupe tawfik na ikhlas kwa kufanya kikao hichi. Pia tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwekee malaika kwenye kikao chetu ili tupate rahma zake na utulivu wa kusikiliza maneno yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam, kwa kuanza ajenda yetu kama kawaida ni kwamba halaka hii huwa inafunguliwa na Qur'ani tukufu, na msomaji kwa siku yetu ya leo ni ndugu yetu Hakizimana Shabani kutoka maeneo ya Florida. Naam, Sheikh Fadal, karibu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يقاتلونكم جميعا إلا في قرى محصنة أو من وراء جدر، بأسهم بينهم شديد، تحسبهم جميعا وقلوبهم شتى، ذلك بأنهم قوم لا يعقلون. كمثل الذين من قبلهم قريبا ذاقوا وبال أمرهم ولهم عذاب أليم. كمثل الشيطان إذ قال للإنسان اكفر فلما كفر قال إني بريء منك إني أخاف الله رب العالمين. فكان عاقبتهما أنهما في النار خالدين فيها، وذلك جزاء الظالمين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد، واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم، أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها بالناس لعلهم يتفكرون. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو، الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر، سبحان الله عما يشركون.
هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم.
Naam, sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Barakallahu fik. Naam Sheikh, shukran. Nashukuru kwa kisomo chako hicho. Naam, ningependa kuchukua tu fursa hii kumkaribisha mgeni wetu ambaye ni ndugu yetu Sheikh Majid Mahmud. Kwa wale ambao wasimfahamu, Sheikh Majid Mahmud ni ndugu yetu ambaye anatoka Burundi na elimu yake aliipata kutoka Tanzania katika mkoa wa Kigoma. Baadaye alikuja kwenda Burundi kuendeleza masomo yake na alishiriki sana katika uwanja wa dawa na kutoa ilmu kwenye madaris au madrasa tofauti katika mji mkuu wa Burundi ndio Bujumbura. Baadaye alipata fursa ya kwenda Jamia Islamia Madinatul Munawwar, na huko alisoma au alihitimu masomo yake kwenye kitengo cha Sharia wal Sharia al-Islamia. Kwa hiyo ningependa kumkaribisha ndugu yangu Sheikh Majid Mahmud atufikishie kile kiasi ambacho kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kamjalia kwacho siku ya leo. Tapoteza muda, karibu Sheikh, laini yako iko wazi, tafadhali.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, sinabudi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ameniwezesha na akanipa afya, akanirahisishia kwa wakati huu kuweza kuipata fursa ya kuzungumza na ndugu zangu ambao mko mbali au maeneo mbalimbali, na bila shaka hanabudi ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuwa yeye ndiye mwezeshaji na ndiye mwenye kukiongoza kila kitu. Pili, na kushukuruni ndugu zangu kwa ujumla na kwa wale ambao mtakuwa mmeyatega masikio yenu kunifuata katika muda huu mfupi, sawa na mada ambayo tutaizungumza baada ya dakika kidogo. Pia sintosahau kuzifikisha shukurani zangu Kwa ndugu zangu ambao wamejitahidi kwa kadiri iwezekanavyo, wakazifanya juhudi kwa kila namna ili kuweza kuwasiliana na sisi na kutuwezesha kuipata fursa ya kufikisha ujumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili umfikie ndani ya sikio la kila yule ambaye atakuwa ametega sikio kutufuata katika muda huu mfupi. Ndugu zangu, mada yetu kwa leo ambayo inatukutanisha mimi na nyinyi ni sababu zinazoleta utulivu ndani ya nafsi. Sababu zinazoleta utulivu ndani ya nafsi. Hii ndiyo itakuwa mada yangu katika muda mfupi huu kwa kiasi atakachoniwezesha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu vijana wa Kiislamu, kina kaka wa Kiislamu, kina dada wa Kiislamu, bila shaka kila mwanadamu katika ulimwengu huu anautafuta utulivu, anaitafuta sababu yoyote itakayoleta utulivu katika nafsi yake. Kila mwanadamu katika ulimwengu huu anatembea na anazunguka juu ya ardhi hii akitafuta kila aina ya sababu itakayosababisha kuleta utulivu na starehe katika nafsi yake. Lakini tuelewe na tufahamu kwamba utulivu na raha ndani ya nafsi ya mwanadamu hautopatikana mpaka siku ile atakaporejeshwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, hebu tukigeuka kulia na kushoto tunamuona huyu ni mwigizaji. Mwigizaji anautafuta utulivu, mkulima anautafuta utulivu, mchezaji wa mpira anautafuta utulivu, kila kiumbe, hata wanyama wanautafuta utulivu. Ndugu zangu, kaka zangu, dada zangu, utulivu hauwezi kupatikana ila kwa kurejea kunako kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili tuweze kupata utulivu, ili tuweze kujihisi raha katika nafsi zetu. Hayo yote hayawezi kupatikana wa ila kwa kurejea kunako mwongozo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuweza kutekeleza yale aliyotuagiza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, kijana wa Kiislamu unayehangaika kutafuta utulivu, unahangaishwa na mawazo usiku na mchana, unateseka, unasumbuka, huna utulivu katika nafsi, hupati usingizi kwa ajili ya kutafuta raha na utulivu, unasikia au unahisi upweke katika kifua chako. Hebu nikuulize, je, ulikwisha kaa siku moja ukajiuliza kwa nini mnaukosa utulivu? Lakini katika maudhui yetu ya leo hii tutakuwa na mifano mbalimbali chini ya unwani hii ambayo tunaizungumza, ili matukio haya yaweze kutuonyesha kumbe utulivu uko wapi na tutafute utulivu huu na raha kupitia kwenye kitu gani. Kabla sijaendelea, siku moja alikuwepo shekhe mmoja, kama tulivyonukulu kutoka kwa shekhe huyu, ambaye alijiwa na kijana mmoja. Kijana huyu akamwambia shekhe, nataka unisomee Qur'an. Shekhe akanyamaza kidogo kabla hajamjibu. Shekhe anasema, mimi nikamuingiza chumba kimojawapo katika msikiti ambao nilikuwa nauongoza, nikamwambia karibu, haya karibu msikitini.
Nikamkaribisha katika chumba kimojawapo cha msikiti, tukaanza kuzungumza. Lakini swali nililomuuliza, nilimwambia kwa nini unataka nikusomee Qur'an? Na kabla ya mimi sija kusomea Qur'an, ningependa tu nikuulize swali moja. Unataka nikusomee Qur'an? Kijana akasema naam. Ndiyo shekhe, nataka unisomee Qur'an. Shekhe akamwambia kwa nini unataka nikusomee Qur'an? Akasema shekhe, nina mengi ya kukuuliza, ya kukwambia. Kwa kweli hivi unavyoniona, nina siku chungu nzima sijapata usingizi, sijalala nikasinzia, nataabika, nakosa raha. Ndugu zangu, haya ndiyo maisha, na hii ndiyo nidhamu, na haya ndiyo mateso wanayopata wale waliokimbia kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, wale waliokimbia rehema za Allah subhanahu wa ta'ala, wakaishi ndani ya fikra na mawazo, wakaishi katika kuwaza na kufikiri, lakini wanashindwa kuelewa fikra hizi na mawazo haya yanasababishwa na nini. Kisha shekhe huyu ambaye ni imamu wa msikiti akamwambia, ayuha shab, ayuha shab, ya man tuani alhumuma walghumum والضيق والضنك, ya man la tanamu layaliya min dayqin wa wahshatin fi sadrika, kaifa haluka ma'a as-sala. Imamu huyu wa msikiti akamuuliza huyu kijana, ehe kijana, niambie, ewe unaishtaki, ewe unayehuzunika, ewe unaelia na kulalamika, unalalamika kwa kukosa usingizi, kwa mawazo, kwa fikra, vipi kwa siku nyingi unadai siku nyingi zimepita hujapata usingizi, una siku nyingi chungu nzima hujapata usingizi, unasikia unabana katika kifua chako, huna raha. Hebu kwanza nikuulize, vipi wewe na swala? Vipi wewe na swala? Swala hii ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameiwajibisha kwa kila Muislamu, swala tano kwa siku, vipi unasali? Sikilizeni Waislamu, ndugu zangu, vijana wa Kiislamu, dada wa Kiislamu, swala ambayo kharajat ruhu Rasulillahi sallallahu alayhi wasallama wa huwa yusi al-ummata biha, swala ambayo roho ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama ilifikia kuhama na kutoka katika kiwiliwili chake. Mtume sallallahu alayhi wasallam inahama roho, yuko katika sakratul maut, na kila akizimia na kuzindukana anasema as-salah wama malakat aymanukum, as-salah wama malakat aymanukum, as-salah wama malakat aymanukum. Jamani, nakuhusieni swala, msiache swala, na ile na wale ambao mikono yenu ya kuume inawamiliki. Hadithi hii ukirejea katika Sunan Ibn Majah na wengineo, na kaisahihisha Imamu al-Albani. Hadithi hii ni hadithi sahihi, juzu la pili ni hadithi ya 54 ya 52. Mtume sallallahu alaihi wasallama alirejea na kukariri neno hili, as-sala wama malakat aymanukum, swala na yale na wale ambao inawamiliki mikono yenu ya kuume, msiache swala jamani. Ni ndilo lililokuwa neno lake la mwisho mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuacha kulikariri neno hili, hali ya kuwa na yeye yuko katika maradhi, maradhi ambayo ni maradhi makali, maradhi mazito, maradhi mazito. Hebu tuangalie kisa kutokana na hadithi hii. Hadithi hii imetokana na Abdullah ibn Utba au Ubaidullah ibn Abdullah ibn Utba, anasema dakhaltu ala Aisha faqultu ala tuhadithini an maradhi Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Anasema Abdullah, niliingia kwa mama yetu Aisha mke wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nikamwambia au nikamuuliza, ebu mama, ala tuhadithini an maradhi Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, ebu waweza kunieleza ingalao kwa mukhtasar kuhusu maradhi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa kuwaje?
Mama yetu Aisha akamjibu sahaba huyu akimwambia, bal thaqula an-nabiy sallallahu alayhi wasallam faqala asalla an-nas qulna la hum yantadhirunak. Bali Mtume sallallahu alayhi wasallam maradhi ambayo ndiyo ilikuwa ndiyo sababu ya kuondoka kwake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam duniani yalipomzidi maradhi, saa ya mwisho Mtume sallallahu alayhi wasallam alizidiwa na alizimia. Alipozindukana alimuuliza mama yetu Aisha akimwambia, asalla an-nas, je, watu wameswali? Wamekwisha swali? Waumini wamekwisha swali? Tukamjibu Mtume sallallahu alaihi wasallam, mama yetu anasema, mama yetu Aisha, tukamjibu kwamba hapana, hawajasali, wanakungoja ya Rasulullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, niwekeni maji ndani ya chombo. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akawekewa maji ndani ya chombo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaoga. Kisha baada ya kuoga akaenda sehemu akaanza kutawadha, na kabla hajamaliza Mtume sallallahu alaihi wasallam akazimia, kisha akazindukana. Hizi ni habari anazozieleza mama yetu Aisha mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam alipozindukana akamuuliza mama yetu Aisha, asalla an-nas, watu wamekwisha sali? Tukamjibu kwamba hapana ya Rasulullah, wanakungoja wewe tu ukawasalishe. Akasema, niwekeni maji ndani ya chombo au ndani ya besen. Akawekewa maji Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda kaoga. Kisha aliporudi kutawadha, anaanza kutawadha, kisha akazimia. Kuzimia akazindukana baada ya dakika kidogo, akauliza, asalla nnasu, watu wamekwisha sali? Tukamjibu hapana ya Rasulullah, bado wanakungoja wewe, wewe ndiyo imamu mkuu, wewe ndiyo kiongozi mkuu, wanakungoja. Mtume sallallahu alaihi wasallama akasimama akaagiza, na ilikuwa swala ya Isha, akaagiza kwa Abi Bakari radhiyallahu anhu kwamba awasalishe watu. Akatuma ujumbe, mwambieni Abi Bakari awasalishe watu. Mjumbe akaja mpaka kwa Abu Bakar akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wasalishe watu. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya'muruka an tusalli binnasi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuamrisha wasalishe watu. Abu Bakar radhiyallahu anhu wa ardah akasema, na alikuwa pia ni mtu mwenye moyo mlaini. Abu Bakar alikuwa hawezi kusimama nafasi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hali Mtume bado yuhai. Abu Bakar akajibu akasema, ya Umar salli binnas, akamwambia Umar salisha watu. Huyu ni Abu Bakar, moyo wake ni laini, hawezi kusimama nafasi ya Mtume. Akamwambia Umar, akamjibu akasema, anta ahaqqu bidhalik, fasalla Abu Bakar tilka al-ayyam. Kisha Umar akamjibu Abu Bakar, hakika wewe una haki zaidi kunako nafasi hiyo, basi wasalishe watu. Akaridhia Abu Bakar. Katika siku zote hizo Mtume sallallahu alaihi wasallam za kuumwa katika maradhi yake, Abu Bakar aliweza kuwasalisha watu. Na hii hadithi na kisa hiki utarejea katika Sahih al-Bukhari na Muslim ili uweze kunufaika nacho. Tayibu, ndugu zangu, hebu turejee kunako kisa. Ayuha shab, imamu huyu wa msikiti anamwambia, ewe kijana, ya man tuani al-alam, wewe unayeshtaki, unalalamika, hujapata usingizi siku zote, fikra na mawazo yamekutawala. Vipi, kaifa haluka maa sala, vipi hali yako na sala, vipi unasali? Qala li 4 sinina ma sajadtu lillahi sajdatan. Yule kijana akamjibu imamu kwamba ana muda wa zaidi ya miaka 4 hajamsujudia Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah, Subhanallah, miaka minne, miaka minne hujamsujudia Allah subhanahu wa ta'ala, hujarukuu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, bado unautafuta utulivu kijana, bado unatafuta uwe na raha, uishi kwa raha. Unataka raha kijana, anataka raha hali ya kuwa na muda wa miaka minne hajamsujudia Allah subhanahu wa ta'ala. Anatafuta utulivu, anautafuta utulivu hali ya kuwa amekata mawasiliano yake na Allah subhanahu wa ta'ala. Anautafuta utulivu katika nafsi yake na raha hali ya kuwa amekata mawasiliano yake na Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi, wallahi ni ajabu, ni ajabu ya watu wa namna hii. Sijui vipi wanaishi, vipi wanakula na kunywa, vipi wanatembea juu ya ardhi, vipi hali ya kuwa wamejitenga na wamejiweka mbali na Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wasiotaka kumsujudia Allah, watu wasiotaka kumsogelea Allah subhanahu wa ta'ala, wanazikimbia rehma za Allah. Vipi unaikimbia rehma ya Allah? Vipi unakimbia rehma za Allah na hali bado unautafuta utulivu? Na haya ndugu zangu, haya ya namna hii au watu wa namna hii ndio hawa ambao wanaishi katika hali ya matatizo, watu wanaokimbia rehma za Allah, wasiotaka kuisogelea misikiti, wasiotaka kuisogelea ibada, wasiotaka kujua kwamba Allah ndiye mwenye kutakiwa kuabudiwa, ndiyo mwenye haki ya kuabudiwa kwa wakati wote na kwa muda wote na kwa nafasi yoyote utakayokuwa na katika hali yoyote utakayokuwa, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekuamrisha wewe kusimamisha sala. Hawa ndio wanaishi kwa matatizo, watu wanaozikimbia rehema za Allah, ndio watu wanaoshtaki usiku na mchana, ndio watu ambao wanalalamika kwamba wanateseka kwa mawazo, wanateseka kwa fikra, hawana raha, vifua vyao havifunguki. Ndugu zangu Waislamu, vijana wa Kiislamu, kina dada wa Kiislamu, hivyo tunarudi na tunakariri tukisema wallahi wa billahi wa tallahi la saadata lana jami'an wala rahatan wala tumaninatan illa birruju'i ila allami alghuyubi, illa birruju'i ila allami alghuyubi. Ndugu zangu, tufahamu na tuelewe, na ninazidi kukariri kwamba wallahi naapa kwa haki ya Allah, naapa kwa jina la Allah, naapa kwa haki ya yule ambaye ameumba mbingu na ardhi na vilivyomo, hatuwezi kupata utulivu na raha, hatuwezi kuwa na amani katika nafsi zetu sisi wote bila kurejea kwa yule ambaye ni mjuzi wa mambo ya siri. Someni mkitaka kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, faman amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyibah walanajziyannahum ajrahum biahsani ma kanu ya'malun. Someni mkitaka kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, anasema man amila salihan min dhakarin au untha, wale watakaofanya matendo yaliyokuwa mazuri, awe ni mwanamume au mwanamke, wa huwa mu'minu, hali ya kuwa amejawa na imani, falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, tutampa maisha yaliyotulia, maisha ya utulivu na raha. Walanajziyannahum, na tutawalipa watu wa namna hiyo, ajrahum, zawadi yao na ujira wao, biahsani ma kanu ya'malun, kwa mukabala wa mazuri ya yale waliokuwa wakiyatenda. Rejea katika Suratu An-Nahli aya ya 97. Ndugu zangu vijana wa Kiislamu, kina dada wa Kiislamu, tusidhani kwamba mwanadamu kukusanya mali, kukusanya mamilioni, kuwa na gari nzuri, kuwa na nyumba nzuri, kwamba ni jambo ambalo linamfanya mtu aishi kwa raha, kwamba ndiyo jambo litamfanya mtu aondokane, awe mbali na mawazo na fikra, kwamba hii ndilo linaleta raha na starehe katika nafsi ya mwanadamu. Hasha wakalla, kwamba mtu kujaza mamilioni ndani ya banki anaona kwamba yuko na account block, kwamba hili ndiyo pekee litakalomfanya aishi kwa raha. Lakini kinyume chake, watu wa namna hii huishi kwa tabu sana iwapo watakuwa mbali na maagizo na mafunzo na maelekezo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watu hawa wa namna hii, pamoja na kukusanya mali, pamoja na kukusanya na kujenga manyumba mazuri, pamoja na kutembelea magari mazuri, kama hujamsogelea Mola wako, kama hujatii amri za Allah, kama hujashikamana na sala tano, bali wewe bado una matatizo makubwa sana, haujawa na raha, bali ndio utazidi kuishi katika matatizo. Ndugu zangu Waislamu, hamna raha katika kukusanya mali bila imani, hamna raha katika kukusanya mali bila sala, hamna raha katika kukusanya mali bila kujikurubisha kwa Mola wako. Huyu tuangalie mfano wa watu ambao walikusanya mali na ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewataja katika Qur'ani kwa majina yao, lakini walikosa raha katika maisha yao. Ni huyu Karuna. Sote tunafahamu kisa cha Karun. Alikusanya mali nyingi sana kama alivyosimulia Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Qasas aya ya 76. Suratul Qasas aya ya 76, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesimulia habari za Qarun. Anasema, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, inna Qaruna kana min qaumi Musa fabagha alayhim وآتيناه من الكنوز ما إن مفاتحه لتنوء بالعصبة أولي القوة إذ قال له قومه لا تفرح إن الله لا يحب الفرحين. Rejea katika Qur'ani utizame habari za bwana huyu ambaye alikusanya mali hazina mfano. Mwenyezi Mungu anasimulia habari za Karuna, anasema hakika Karuna alikuwa ni katika watu wa Musa, lakini aliwafanyia dhulma na tulimpa hazina ambazo funguo zake zinawataabisha na kuwatosha watu wenye kuzibeba au wenye kuzichukua. Lakini pamoja na dhulma aliyowafanyia watu wake, walimwambia nini watu wake? Walimwambia usijione, usijinyanyue, usijigambe, hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala hawapendi wanaojiona. Allah Subhanahu wa Ta'ala hapendi wenye kujigamba. Allah Subhanahu wa Ta'ala hapendi watu wenye kujivuna. Aliwajibu nini Qarun? Aliwajibu nini? Qala innama utituhu ala ilmin indi, innama utituhu ala ilmin indi. Haya ndiyo maneno ya watu wanaoishi mbali na rehma za Allah. Haya ndiyo maneno wanayoyatoa watu pale watakapokuwa wamejaliwa na Allah, wamefunguliwa neema, chungu nzima, neema za mali, kisha wakamsahau Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba yeye ndiye kawawezesha kufikia hayo. Ya Qarun la tu'rid 'anillah, ya Qarun la tatakabbar 'ala Allah, ya Qarun, ya Qarun. Karuna, usimpe mgongo Mola wako. Qarun, usigeuze mgongo kunako kumtaja na kumsogelea Mola wako. Usimpuuze Mola wako, usiyapuuze mafunzo ya Mola wako. Karuna, usijitie kibri, jitenge mbali na kibri Qarun. Haya ni maneno ya watu wake wanamnasihi. Tayeb, qala innama utituhu ala ilmin indi, akasema hii mali niliyopewa mimi au haya mali niliyopewa mimi ni kwa ajili ya akili yangu, nimeyapata kutokana na akili yangu, si yeyote yule wala si huyo Mungu wenu ambaye mnanitajia mimi kwamba ndiyo kanifikisha mimi kupata mali, lakini ni akili yangu. Lakini pamoja na hayo, matokeo yalikuwa nini? Matokeo ya majibu kama haya yenye kibri, yaliyojawa kibri, matokeo ya majibu kama haya ambayo hayatambui kwamba kuna Mola aliyemuumba, kibri ambacho kimesababishwa na mali nyingi, matokeo na natija ilikuwa ni nini? Sikia majibu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na yanapokuja majibu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa watu wa namna hii, yanakuwa ni mabaya zaidi, ambayo hayana kinga yoyote, ambayo hayana ukuta wote kuyakinga. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, fakhasafna bihi wa bidarihi al-ard fama kana lahu min fi'atin yansurunahu min duni llah وما كان من المنتصرين. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fakhasafna bihi wa bidarihi al-ard, tukamdidimiza yeye na nyumba yake chini ya ardhi. Tukamdidimiza yeye Qaruna na nyumba yake chini ya ardhi. Fama kana lahu min fi'atin yansurunahu min dunillah, hakukutokea kundi lolote katika wale waliokuwa wanamlinda, wale waliokuwa wanamkinga, wala wale jeshi lake, wala nani wala nani, wala familia kubwa, hakuna aliyemkinga kutokana na adhabu yetu, hakuna aliyemnusuru kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Wama kana min almuntasirin, na hakuwa ni miongoni mwa wenye kunusurika, hakunusurika, haikumfaa mali yake wala ucheo chake cha urais wake wala heshima yake, hakuna kilichomsaidia. Hawa ndio mfano watu wanaokimbia na kumkimbia na kuyakimbia maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, kukimbia rehema za Allah, kujitenga mbali na misikiti ya Allah, kujitenga mbali na sala, kujitenga mbali na ibada, ndiyo mfano na matokeo na mwisho wa watu wa namna hii. Ndugu zangu, hebu tusikilize kisa kingine ambacho ni kisa hai kimetokea. Mmoja katika mashekhe zangu nikiwa Jamia Madina alitusimulia kwa kisa ambacho kiko hai. Anasema siku moja ameingia mtu mmoja nyumbani kwangu, anatafuta kujiua, anatafuta kujinyonga. Fakultu lahu, nikamuuliza amaridhun ant, nikamuuliza ndugu yangu una matatizo gani, uko mgonjwa? Akasema hapana, si umwi. Nikamuuliza wewe ni fakiri maskini? Akasema hapana, si maskini wala mimi sio fakiri, bali zaidi ya hayo mimi ni mchezaji wa mpira mashuhuri, nalo gari la kifahari, nayo nyumba nzuri ya kisasa. Baada ya kuyapata majibu haya, anasema shekhe, fantaqaltu, nikahama haraka haraka katika mazungumzo, nikampeleka moja kwa moja, nikamuuliza kaifa haluka ma'a sala, ikiwa ndivyo hivyo basi vipi wewe na swala? Swala unasali ndugu yangu, swala tano kwa siku? Akanyamaza kidogo yule bwana, kisha akajibu jibu ambalo limejawa na shubiri, jibu la uchungu, jibu ambalo ni chungu zaidi ya shubiri. Akasema sijui hata msikiti, labda ni miaka nenda rudi, sijui swala inaswaliwa vipi, wala sijui wanatawadha vipi na kadhalika. Bimaana ameonyesha kwamba yuko mbali na swala, swala ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameiamrisha. Namna hii ndugu zangu, namna hii vijana, namna hii kina dada, haya ndiyo maisha ya watu ambao wameishi mbali na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ndiyo maisha ya watu ambao wamekimbia msikiti. Haya ndiyo maisha ya watu ambao hawajui kama kuna swala tano zimefaradhishwa na ndiyo sababu ya kuleta utulivu. Hebu tumsikilize Ibn al-Qayyim rahimahullah, mwanachuoni mkubwa, anatuambia nini? Anasifia anwani ya utulivu, anasifia anwani ya utulivu. Anatuambia unwanu saadati fi thalathati umur, hakika utulivu unapatikana katika mambo matatu. Hebu tumsikilize. Naam, ya Ibn al-Qayyim, ndiyo shekhe wetu Ibn al-Qayyim, tufahamishe vipi utulivu unapatikana katika mambo matatu. Anatuambia faqra'aha wa'mal biha ya ra'aka Allah, yasome hayo mambo matatu ambayo yanasababisha wewe upate utulivu, kwamba utulivu umo ndani ya haya mambo matatu. Mwenyezi Mungu akulinde. Anasema utakapoutafuta utulivu, utakapotafuta raha, kuishi kwa utulivu hapa duniani, na kabla hujamuelekea Mola wako, kabla hujaripoti kwa Mola wako siku ya mwisho, anasema Tizama katika haya mambo matatu utaupata utulivu wa nafsi. Jambo la kwanza akasema, idha utiya shakara wa idha adhnaba astaghfara wa idha ibtuliya sabara. Ni yule ambaye anapopewa akapewa neema ya Allah subhanahu wa ta'ala, huwa ni mwingi wa kushukuru. Huyu ni mtu wa aina ya kwanza. Hau hii ni aina ya kwanza ambayo ndani yake tunaupata utulivu. Ni mtu wa namna gani? Anasema ni mtu yule ambaye pia anapopewa neema ya Allah subhanahu wa ta'ala, sawa iwe kidogo sawa iwe kingi, huwa ni mwingi wa kushukuru. Hiyo ni jambo la kwanza. Akasema Ibn al-Qayyim, akataja jambo la pili, akasema wa idha adhnaba istaghfara, na anapotenda dhambi akamkosea Mola wake huwa ni mwingi wa haraka sana kutubu na kuomba msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idha btuliya sabara, jambo la tatu ni yule pale anapojaribiwa akapewa mitihani huwa ni mwingi wa kusubiri. Haya mambo matatu ndiyo unapatikana utulivu na raha, ndugu yangu. Anasema rahimahullah, fa inna hadhihi al-umur ath-thalatha unwanun li sa'adati al-'abdi wa alamatu falahihi fi dunyahu wa ukhrahu. Anasema mambo matatu haya ambayo yametoka kuyataja Ibn al-Qayyim, kwamba jambo la kwanza ni pale mtu anapopewa akafunguliwa neema na Allah subhanahu wa ta'ala, anakuwa ni mwingi wa kushukuru, iwe ni kidogo iwe ni kikubwa. Na pale anapomkosea Mola wake huwa tayari kukimbilia kuomba msamaha kwa Mola wake, na pale anapojaribiwa na Mola wake akampa mitihani huwa tayari kusubiri. Zishike hizo unwani tatu ambazo ametutajia Sheikh Ibn al-Qayyim rahimahullah. Anasema naam, daima mwanadamu katika maisha yake ya kila siku hana budi kupita katika anwani tatu hizi. Lazima apite ndani ya unwani hizi tatu kama tulivyozitaja. Ama katika kuelekeza na kusherehesha unwani ya kwanza ambayo idha u'tiya shakara, anapopewa huyo mwanadamu huwa ni mwingi wa kushukuru. Ndugu yangu kijana wa Kiislamu, ndugu yangu dada wa Kiislamu, popote ulipo na unanisikiliza, hebu nifuate vizuri katika unwani hizi za kutafuta utulivu. Vipi utaupata utulivu? Unapotaka kuona mtu ambaye amejawa na utulivu ndani ya nafsi yake, ni yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anapomruzuku akamfungulia kheri, huwa ni mwingi wa kushukuru. Tena shukurani ya uhakika, sio shukurani ya mdomo, na tutaijua ni ipi shukurani ya uhakika. Ndugu mpendwa, bila shaka ulikwisha yapitia maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, au mara nyingi hukupitia maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, aya hii ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaamsha hisia za waja wake na kuwafungua macho. Bila shaka aya hii ilikwisha kupitia. Kama haijakuathiri au ikaamsha hisia zako au ikaustua moyo wako, hebu nifuate usikilize Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema nini. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, inna Allaha ladhu fadlin 'ala an-nasi walakinna akthara an-nasi la yashkurun. Hakika Mwenyezi Mungu Mola wako ni mwingi wa kuwafadhili watu, lakini wengi miongoni mwa watu hawana shukurani. Je, aya hii ilikwisha kupitia na ikakusisimua na ikakufungua moyo wako? Allahu akbar. Kisha Mwenyezi Mungu katika sura nyingine akasema, waja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'idata qalilan ma tashkurun, na akakujalieni nyinyi kukupeni masikio na macho na akakupeni mioyo ya kufahamu, hivi hamwezi kushukuru hata kidogo? Allah Subhanahu wa Ta'ala akaonyesha kwamba masikio ni neema, akaonyesha masikio ni neema, akaonyesha kuwa mioyo hii tuliyopewa ya kufungua ambayo inatuongoza katika kila jambo, kutenda kila jambo, ni neema. Akatuongoza na akatuelekeza kwamba macho tuliyopewa haya ni neema, basi tusiweze kushukuru hata kwa hizi neema. Tusidhani kwamba kushukuru kwa uhakika ni kusema kwa ndimi zetu kwamba tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Hii haijawa shukurani, haijatosheleza ndugu yangu Muislamu, hii haijatosheleza kuwa shukurani. Lakini shukurani ambayo inatakiwa, ambayo ni uhakika, ni ile ambayo imesimama juu ya mambo matatu, imesimama kunako nguzo tatu. Jambo la kwanza au nguzo ya kwanza ambayo inathibiti shukurani, al-i'tirafu biha batinan, ni kuitambua kwa undani ya moyo wako kwamba hii ni neema. Tambua ndani ya kifua chako na ndani ya moyo wako kwamba Mwenyezi Mungu kanipa haya macho, kanipa haya masikio, kanipa viungo hivi ambavyo ninavitumia, hii ni neema, na uitambue ndani ya nafsi yako, sio kwa ulimi tu kwamba namshukuru Mwenyezi Mungu, bali umshukuru katika moyo wako kwamba hii ni neema itokayo kwa Allah jalla jalaluhu, si kwa ujanja wako. Wangapi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewajaribu kwa neema hizi, kawanyima macho, kawanyima miguu, kawanyima masikio, na wanatembea juu ya ardhi na waona na unawashuhudia, lakini Mwenyezi Mungu kawajaribu, kawapa mtihani. Si ujanja wako wewe kuwa na macho, si ujanja wako wewe kuwa na miguu miwili, si ujanja wako wewe kuzungumza, kuwa na ulimi wako ambao ni mabubu hawazungumzi. Wama bikum min ni'matin famin Allah, wama bikum min ni'matin famin Allah. Neema zozote zile ambazo mnazo ni kutoka kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kumbukeni hilo. Hiyo ni nguzo ya kwanza, kwamba neema ili iweze shukurani kuthibiti, shukurani yako iweze kutambulika, utambue ndani ya nafsi yako kwamba hii ni neema kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndani ya nafsi yako, sio uishie kwenye ulimi. Naam, nguzo ya pili wakasema atahaddathu biha dhahiran, atahaddathu biha dhahiran, kuizungumza na kuitangaza neema hiyo ambayo aliyokupa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, na kwa hakika neema uliyopewa na Mola wako itangaze. Jambo la tatu au nguzo ya tatu wakasema wanavyoni, wa huwa almuhimu, na hii ndiyo neema, na hii ndiyo ya muhimu sana. Nguzo ya tatu ndiyo ya muhimu sana, ambayo tunaihitaji kwa wingi sana, ambayo sisi wote tumekuwa na uvivu au tumekuwa ni wazembe katika kuitambua na kuifuatilia, nayo ni kutumia neema hiyo aliyokupa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, katika kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Uyatumie macho aliyokupa kwa kumtii Allah na kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Uitumie mikono aliyokupa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumwabudu Allah. Uitumie miguu aliyokupa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ulimi aliyokupa Allah na macho na vinginevyo, na akili aliyokupa Allah Subhanahu wa Ta'ala nzima salim kabisa. Uvitumie hivi vyote katika kumcha na kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tazama, mtazama yule ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa neema ya macho mawili, lakini macho haya anayatumia kutazama mambo ya haramu. Hivi amefikia kutoa shukurani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ingawa atatamka kwa ulimi wake, hajaitambua neema hii ndani ya nafsi yake kwamba ni neema, akayazuia macho yake kumuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, anatizama mambo ya haramu. Je, amefikia kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala au kumkufuru Allah? Kisha macho haya pia anayatumia kutizama na kufungua channel tofauti ambazo zimejawa na maasi. Je, huyu amefikia kuyatumia macho haya ipasavyo kama anavyotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala? Hii ni shukrani ya uhakika, ndugu zangu? La, wallahi la, haiwezekani. Na hapa kwa haki ya Allah, huyu ni mtu ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kampa masikio, lakini masikio haya anayatumia kusikiliza miziki, kusikiliza mambo ya haramu.
Je, amemshukuru Allah subhanahu wa ta'ala uhakika wa kumshukuru? Huyo mtu ambaye Allah subhanahu wa ta'ala kampa ulimi, anazungumza mambo ya haramu, anazungumza uongo, anawateta watu na kuwasengenya, anawatukana watu. Je, amefikia kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema ya hiyo ya ulimi, au anamuasi Allah subhanahu wa ta'ala kwa hiyo neema? Huyo mtu ambaye kapewa neema ya siha na afya, hali ya kuwa wengine wako hospitali wamelala hawajiwezi, lakini anashindwa kutumia neema hii ya afya katika kumsujudia Allah subhanahu wa ta'ala. Swala tano analala kunako swala ya alfajiri, hajali je kuwa kwamba kuna swala ya alfajiri imeadhiniwa, bali ikiadhiniwa swala ya alfajiri ndiyo sasa kwanza anajifunika shuka na kukokota shuka. Je, huyu amemshukuru neema Allah, ameshukuru neema ya Allah subhanahu wa ta'ala ya afya? Ndugu zangu, inna alhayata ayuha alikhwa hiya hayatu alqulubi wallahi, hakika maisha ndugu zangu, maisha na uhai uliokuwa bora ni uhai wa mioyo. Moyo ukifa basi hakuna uhai. Moyo ukipofuka basi hakuna uhai, na ndimo inapopatikana utulivu, ndipo unapopatikana raha. Lakini raha hii haiwezi kupatikana kama moyo huyu, kama moyo huu na kama nafsi hii hatujaelekeza kunako matakwa ya Allah subhanahu wa ta'ala anayehitaji kwetu sisi. Na pengine haijapotea ndani ya akili yako, haijapotea mtu yule kwa kumuona yule mtu ambaye amefikia utu uzima, uzee, kizee, kikongwe hiki kimetaabishwa na maradhi, maradhi yamekwisha kipiga kizee hiki, kimelala hapa, hakiwezi kujigeuza, bali kinageuzwa huku kikipiga kelele. Mzee huyu akipiga kelele kwa maumivu, mara miguu, mara sijui mgongo, mara kadha wa kadha, anapata uzito katika kujigeuza wa hali ya juu, maumivu ya hali ya juu. Lakini pamoja na hayo hawezi kusema apate nguvu za kujikongoja kuja msikitini. Lakini pamoja na hayo bado anatafuta kijifimbo, anatafuta mkwaju, anajikongoja kwa maumivu aliyokuwa nayo, anakwenda msikitini, anausogelea msikiti pale anaposikia Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, anajikokoja, hawezi kupata raha ndani ya nafsi yake mpaka ameenda msikitini. Mzee huyu anayetaabika kwa maradhi, vipi? Vipi? Ama yule kijana ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amempa afya, hebu mtizame huyu kijana, Mwenyezi Mungu kamruzuku afya, kampa nguvu zote, kampa macho, miguu, kila kitu, anatamata, anastarehe, anakimbia huku na kule, anapanda magari, gari anazotaka na anatembea anavyotaka, anajigeuza, anageuka huku, ukigeuka huku ni neema, akigeuka huku ni neema tu, anastarehe na anajigeuza geuza ndani ya neema, usiku na mchana, asubuhi na jioni. Pengine inafikia wakati anaopita msikiti na watu wamo ndani wanasali sala hiyo, sala ya alfajiri, hana habari. Kijana anaopita msikiti anasikia adhana, Allahu akbar, Allahu akbar, anaondoka zake, hana habari. Anasikia sala inakimiwa, qad qamati sala, qad qamati sala, kijana hana habari. Anawaona kama hawa watu wamechelewa, wanapoteza muda na wakati. Naam, hii ndiyo madhara ya kukimbia rehma za Allah subhanahu wa ta'ala, madhara ya kukimbia mafunzo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wa namna hii wanaishi katika shida na matatizo. Unapotaka kuishi kwa raha, ndugu yangu kijana wa Kiislamu, dada wa Kiislamu, unapotaka kuishi kwa raha, ebu ingia katika wale ambao Mwenyezi Mungu pindi anapowapa wanakuwa ni wengi wenye kushukuru neema. Kakupa mikono miwili, kakupa macho mawili, hebu jaribu kufikiri na kushukuru neema hii. Kakupa ulimi unazungumza vizuri, hebu jaribu kuifikiri hii neema na umshukuru kwayo Allah subhanahu wa ta'ala. Ama unwani ya pili, ndugu zangu, ambayo katika unwani alizotaja Ibn al-Qayyim rahimahullah kwamba ndiyo unwani au anwani za kupata utulivu, ni pale aliposema Idha adhnaba astaghfara, anapotenda dhambi mtu huyu huwa ni mwingi wa kukimbilia kuomba msamaha kwa Mola wake. Ndugu zangu, unapotaka kuona wa kuomba msamaha, istighfar, na kurejea kwa Mola wake na kuomba toba pale anapomkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu mpendwa, kijana wa Kiislamu, dada wa Kiislamu, unapoanguka na kuteleza ndani ya makosa, ndani ya kuruka mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ebu uwe ni mwingi wa kuzidisha istighfar, kumutaka msamaha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuutaka msamaha wa Allah Allamul Ghuyub, ambaye ni mjuzi wa mambo ya siri. Wewe huwezi kumuona wakati unatenda dhambi hiyo, umeficha, umejificha ndani ya giza nene, ndani ya giza la sanane, lakini yeye anakuona. Na yeye utakaporejea na ukalitambua kosa lako na ukayatambua makosa yako, ukamrejea kwa kuomba msamaha, hata utamkuta yuko tayari. Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mwingi wa msamaha. Anasema nini Allah katika Surat Ala Imran? والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. Sikiliza tangazo la Allah Subhanahu wa Ta'ala, anasema na wale ambao pale wanapofanya ni wale, na wale ambao wanatenda uovu, na wale ambao wanadhulumu nafsi zao, wakayatenda maasi, wakatenda dhambi, kisha wakamkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba wakati tunayatenda haya alikuwa Allah ni shahidi kwetu, wakati tunayafanya haya Allah Subhanahu wa Ta'ala alikuwa anatuona halali macho yake mawili. Naam, fastaghfaru lidhunubihim, wanauomba msamaha kutokana na makosa yao. Waman yaghfiru dhunuba illa Allah, waman yaghfiru dhunuba illa Allah, nani basi mwenye kusamehe kama sio Allah Subhanahu wa Ta'ala? Nani ambaye atasamehe hayo makosa kama sio yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala? Walam yusirru, wakalitambua hilo kwamba hakuna anayeweza kusamehe kinyume cha Allah. Walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun, kisha wakawa hawakuendelea kumkosea Allah baada ya kuyatambua haya, hali ya kuwa wanajua kwamba ni makosa, wasiweze kuendelea ndani ya makosa hayo baada ya toba na msamaha. Ndugu zangu Waislamu, vijana wa Kiislamu, dada wa Kiislamu, hakika msiba uliokuwa mkubwa, msiba uliokuwa mkubwa ni msiba wa kuendelea ndani ya kuchafua moyo wako kwa kuujaza makosa na madhambi, kwa kuruhusu umuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala moyo wako. Na ninasema kwamba msiba huu ni msiba mkubwa kwa sababu mwanadamu pale anapomkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala akayatenda machafu maasi, kisha akashindwa kutubu, akashindwa kurejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi kinatokea kitu gani? Kipi kinatokea ndugu yangu Muislamu? Unapomuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala unadhamiria na unashindwa kurejea na kutubu. Anasema ndani ya moyo wako linaingia doa leusi. Moyo unaingiwa na doa leusi. Unapotenda dhambi nyingine na haujatubu kwa ile dhambi ya kwanza, doa lingine linaingia katika moyo. Hivyo hivyo kadiri utakavyoendelea kumuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, hivyo hivyo utakavyoendelea kuacha swala. Ukiacha swala ya subhi, basi linaingia tone leusi ndani ya moyo wako. Ukiacha swala ya dhuhuri, linaingia tone la pili. Hivyo hivyo mpaka swala tano yameingia matone madoa matano ndani ya moyo wako meusi. Tayeb, hebu fikiri mtu ambaye amekaa katika mazingira ya kutoswali kwa muda wa miaka miwili au muda wa miezi miwili tu, ni kiasi cha swala ngapi amepoteza? Na moyo wote umekwisha geuka mweusi, na hapo ndipo hasikii mawaidha ya shekhe wala hasikii Qur'ani ikisomwa, hataki kutambua wala kusikia kwa sababu ya wingi wa weusi wa moyo wake.
Hebu tutoe mfano ndugu yangu Muislamu, iwapo utachukua gilasi, hebu chukua gilasi au kikombe, kisha ukigeuze kwa nyuma, alafu chukua bahari nzima au bahari za ulimwengu mzima unamwaga ndani ya juu ya kile kikombe, hebu kitajaa? Hakiwezi kujaa bila shaka. Jibu ni kwamba kikombe hakiwezi kujaa kwa kuwa umekifunika, hakiwezi kujaa hata ungeleta bahari za ulimwengu mzima, abadan hakiwezi kujaa. Hivyo hivyo moyo ambao umejawa na madhambi na maasi na makosa mengi, hata yatolewe mawaidha kiasi gani, hata yatolewe mawaidha kiasi gani. Kwa hiyo ukilitambua hilo, bila shaka unaona ipo haja pale ambapo tunamkosea Allah subhanahu wa ta'ala, iko haja ya kurejea kwake na kuomba istighfar, iko haja ya kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kuomba maghfira na kuomba toba. Usidhani ndugu yangu Muislamu kwamba toba inawahusu tu wale ambao wamepindukia katika kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Pengine hawa watu ni watu wa mihadarati, watu wa droge, watu wa kokaini, na watu ambao pengine ambao ni watu wa vuta bangi, hawa kwamba ni watu wa riba, watu wenye kuzini usiku na mchana na kufanya maasi makubwa makubwa, kwamba hawa ndio watu wa kuomba toba na maghfira. La, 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 hapana ndugu yangu, sivyo hivyo. Usidhani hivyo kwamba toba inawahusu hawa watu wa namna hii, hapana, bali sisi, mimi na wewe, sote tunahitaji toba kwa kiasi kikubwa. Sote tunahitaji msamaha wa Allah kwa kiasi kikubwa, kwa kiasi kikubwa. Mimi na wewe tunahitaji toba. Hebu angalia ulimi wetu huu ambao tunautumia usiku na mchana kwa kiasi gani, kuanzia asubuhi mpaka jioni, umekwisha sema mangapi mabaya, umekwisha watesa watu wangapi? Bado tunahitaji toba, mimi na wewe. Si hivyo kwamba mimi na wewe, bali mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama alikuwa ni mwingi wa toba, mwingi wa kuomba msamaha. Alikuwa akisimama usiku, sote tunaelewa, mpaka miguu inavimba. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama akisimama usiku kwa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala mpaka miguu inavimba, mpaka mama yetu Aisha anamwambia, ya Rasulullah, lima tasna'u hadha waqad ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Vipi wewe unajitesa ya Rasulullah? Vipi unajisumbua usiku mzima haulali, usiku mzima unakaa unasumbuka kwa kumwabudu Mola wako? Nini unatafuta hali ya kuwa Mola wako alikwisha kusamehe makosa yako ya mwanzo na ya mwisho? Mtume sallallahu alaihi wasallam, asikie jibu la mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, anamwambia afala akunu abdan shakura, hivi mimi ikiwa ndiyo hivyo, kwa nini nisifanye hivyo? Kwani hutaki niwe ni mja mwenye kumshukuru Mola wangu? Shukurani ndugu zangu, shukurani ni kitu kikubwa, kwamba Mwenyezi Mungu kakupa kila kitu, kakipa nafasi yake, kakupa pumzi hii unayoitumia usiku na mchana, kakupa macho unayotumia usiku na mchana, kakupa masikio unayatumia, kakupa ulimi. Hivi wewe huwezi kumshukuru Mola wako hata kidogo? Mtume sallallahu alaihi wasallam alielewa kwamba kaishasamehewa madhambi yake ya mwanzo na ya mwisho kama alivyomwahidi Allah subhanahu wa ta'ala, lakini alipenda awe ni mja mwenye kushukuru, alipenda awe ni mja mwenye kushukuru. Hii ni hadithi ameipokea Imam Bukhari na Muslim. Ndugu yangu, Muhammadun alayhi salatu wassalamu khairu man salla wa hajja wa sama. Bila shaka mtume wetu Muhammadin ni yule ambaye hakuna aliyekuwa bora zaidi yake kwa ibada za hija, saum, swala. Khairu dhakirin, bila shaka yeye ni mbora wa wenye kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Khairu qaimin, bila shaka ni mbora wa wenye kusimama usiku. Lakini kana yastaghfiru wa yatubu fil yawmi alwahida mi'ata marra, ilikuwa haimzuilii pamoja na hayo, katika hayo ubora alionao katika ibada kulishinda watu wote, ilikuwa haimzuilii yeye kuomba msamaha kwa siku mara 100. Imekuja hii hadithi ambayo imepokelewa na Imamu Ahmad na Ibn Majah na Imamu Al-Albani akaisahihisha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa akiomba msamaha kwa siku mara 100. Je, mimi na wewe tumekwisha tugeuke tujitizame mimi na wewe, Kwa siku tunamlilia msamaha Allah Subhanahu wa Ta'ala kama mara ngapi? Ikiwa wewe unaamka asubuhi unasali sala ya alfajiri, sala ya dhuhuri mpaka sala ya isha kwa siku nzima, hebu jihesabu unamuomba msamaha Allah Subhanahu wa Ta'ala mara ngapi? Bali sala yangu mimi na wewe ni sala ambazo ni za kuhesabu dakika, na kila baada ya assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, mtu anachomoka kama kwamba hii sala amekwisha sinye, ameishatia saini kwamba hii sala haina tatizo hata kidogo, kwamba amekwisha sinye kwamba mimi sina tatizo na Mwenyezi Mungu hata moja, mimi ni mtakatifu, mimi ni mweupe, mimi. Unaondoka haraka sana bila hata istighfar. Haikuwa hivyo kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pamoja na kwamba ni mbora wa viumbe, ni mbora wa ibada, anamlilia Mwenyezi Mungu na kumwomba msamaha kwa siku mara 100. Ndugu Waislamu, vijana wa Kiislamu, dada wa Kiislamu, kaka wa Kiislamu, bila shaka toba na imani na matendo yaliyokuwa mazuri huwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavifanya hivi kuwa ni badala ya makosa yale ambayo tunamkosea, au toba na iman na matendo mazuri hubadilisha makosa yetu na yakawa ni mema, hugeuza makosa yetu ikawa tuandikiwe yaliyokuwa mazuri na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Upeo ulioje wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, huruma ulioje wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mapenzi yaliyoje ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe unamkabili Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa makosa na maasi, kisha toba na imani na matendo utakayofuatisha mazuri yageuke kuwa ni mazuri, yafute mabaya na yageuke kuwa mazuri. Bila shaka mkabala huyu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala hauwezi kujitokeza ila penye mapenzi, penye upendo, penye huruma. Huu ni huruma wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa waja wake. Haya ni mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa waja wake. Hivi jambo lililopita lililokwisha ugeuza moyo, umekuwa maasi uliyotenda iliyopita yaliyokwisha geuza moyo kuwa mweusi, yanageuza moyo kuwa mweupe. Mazuri haya, toba hii inageuza moyo, unasafika, unakuwa mweupe baada ya kuwa ulikuwa mweusi. Bila shaka toba ina nafasi kubwa, ndugu zangu. Bila shaka matendo yaliyokuwa mazuri ambayo tunayatenda baada ya kumkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala, tukafuatisha matendo mazuri, yana nafasi kubwa katika maisha yetu, ndugu zangu. Na hapo ndipo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuonyesha uzuri huu, mapenzi haya, huruma huu. Ana ukirejea katika sura Taha, sura ya 20 aya 125, anasema nini Allah Subhanahu wa Ta'ala? Anasema wa inni, hili ni tangazo, wa inni laghaffarun liman taba wa amana wa amila salihan thumma ihtada, na kwa hakika mimi la ghaffaru, akatumia sighatu mubalagha, tamko ambalo manake lime la upeo, tamko la upeo kwamba mimi ni msamehevu, bimaana haachi kitu. Liman taba, kwa yule, kwa mtu gani? Kwa yule atakayetubu. Hii ni sharti, ikaja sharti liman taba, kwa yule atakayetubu, atakayetubia, wa amana, na kawa na imani, wa amila salihan, na akatenda mazuri baada ya kumkosea Allah, thumma ihtada, kisha akarejea na akaomba toba kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, yeye Mungu atamkuta ni msamehevu. Mungu amefungua milango yake kwa wenye kutubia, kaiacha wazi. Utakapomwijia usiku, moyo wako uko wazi kwa ajili ya toba, Mwenyezi Mungu atakuijia mchana, moyo wake ukiwa wazi, wala hatakurudisha. Ananyosha mkono wake usiku, yabsutu yadahu billaili liyatuba musii'u nahari, ananyosha mkono wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuonyesha kwamba anataka apokee toba za waliomkosea usiku. Ananyosha mkono wake usiku ili aweze kupokea toba za waliokosea mchana, kisha ananyosha mkono wake mchana ili Apokee toba za waliokumkosea usiku. Amekuita katika kitabu chake kitakatifu kwa wito mtakatifu, kwa wito mzuri, kwa wito wa mapenzi, kwa wito wa huruma. Akasema, qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Akakuita kwa wito wa mapenzi, anakuita kwa wito wa huruma, anasema qul, sema ewe Nabii Muhammad, ya ibadi alladhina asrafu, enyi waja wangu. Mwenyezi Mungu anasema enyi waja wangu ambao mmekwisha muasi Mwenyezi Mungu, mmekwisha mkosea Mola wenu, mmekwisha mchafua Mola wenu, mmekwisha zidhulumu nafsi zenu, mmekwisha ruka mipaka ya Allah. La taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa kunako toba ya kunako msamaha wa Allah, msikate tamaa kunako msamaha wa Allah. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, hakika Mola wako anasamehe dhambi zote. Innahu huwal ghafurur rahim, hakika yeye ni mwingi wa kusamehe tena mwenye huruma. Haya ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, haya ni maneno ya Allah. Huu ni huruma wa Allah, hili ni tangazo la Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu, fa wallahi na kuapia kwa haki ya Allah, sisi tunahitaji toba kwa kiasi kikubwa, tunahitaji msamaha wa Allah kwa kiasi kikubwa, tunahitaji msamaha wa Allah kwa kiasi kikubwa. Hebu shirikiana na mimi katika kuisoma aya hii ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema, waman ya'mal su'an aw yadhlim nafsahu thumma yastaghfirillaha yajid llaha ghafuran rahima. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, na yule ambaye atatenda uovu akadhulumu nafsi yake, akatenda uovu kwa kudhulumu nafsi yake, akatenda maasi kwa kudhulumu nafsi yake, kisha akarejea kwangu akauomba msamaha, basi atamkuta Mwenyezi Mungu ni mwingi wa msamaha. Ni uovu gani ndugu zangu Waislamu, vijana wa Kiislamu, kina dada wa Kiislamu, ni upi uovu ambao sisi tunastahiki kumtaka msamaha Mola wetu kwa moyo wa kweli, kwa moyo ulio kwa ukweli, sio wa ujanja ujanja na sio kwa ulimi, bali hili linahitaji toba iwe ni toba yenye kutoka ndani ya moyo, sio kwenye ulimi tu. Toba ya kweli ile inayotoka ndani ya moyo, sio ya kwenye ulimi tu. Hapo utamkuta Mola wako ni mwingi wa msamaha, iwapo toba yako itatoka moyoni. Ndugu zangu, tunayo mengi ya kuzungumza katika unwani hii ya toba, au katika unwani hii ya sababu zinazoleta utulivu ndani ya nafsi, lakini pamoja na muda wetu, insha Allah tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala aweze kuturuzuku muda uliokuwa zaidi, ili kwa siku nyingine tuweze kuelezea zaidi faida zaidi zinazotokana na utulivu wa nafsi. Lakini kwa leo insha Allah, sawa na muda wetu ambao tulikadiriwa utakuwa umeenea, nitapenda tu nimuombe Allah subhanahu wa ta'ala atuingize miongoni mwa waja wake wale ambao wanaotafuta utulivu kwa kujisogeza kwake na kwa kumwabudu yeye na kwa kusali usiku na mchana, na atujalie ndani ya miongoni mwa waja wake wanaoisogelea misikiti usiku na mchana, atujalie miongoni mwa waja wake ambao kila wakilala wanamtaja yeye Allah subhanahu wa ta'ala, atuingize miongoni mwa waja wake pale ambapo kila wanapomkosea wanarejea kwake kwa kuomba toba.
Amin. Amin.
Naam. Bila shaka ndugu yangu kijana wa Kiislamu, dada wa Kiislamu, kuwa na mimi katika kipindi hiki cha leo Hii ni rehema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na pia ni huruma wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini tunazidi kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sisi Mwenyezi Mungu tumekosea usiku na mchana. Mwenyezi Mungu tunayafanya machafu mengi usiku na mchana.
Naam.
Mwenyezi Mungu sisi ni viumbe dhaifu, tunakuomba ya Rabbil Alamin tutakaporejea kwako uwe tayari kutusamehe. Tunakuomba ya Rabbil Alamin tutakaporejea kwako uwe tayari kupokea toba zetu. Tunakuomba Mwenyezi Mungu turuzuku roho zenye utulivu. Tunakuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, sisi hatuna utulivu, tunaishi kwa kupapatika, tunaishi kwa usumbufu na mawazo na fikra. Tunakuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, teremsha utulivu wako katika vifua vyetu. Tunakuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, teremsha utulivu katika vifua vyetu. Tunakuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, lete sababu za kuleta utulivu katika nafsi zetu. Ya Allah, tunakuomba utusogeze karibu na ibada zako, utusogeze karibu na uso wako, utusogeze karibu na sababu zozote zile zitakazotuliza nafsi zetu, na utufishe, utuishe tukiwa Waislamu na utufishe tukiwa Waislamu. Hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam Sheikh, shukran.
Naam, naam,
Shukran kwa muda wako na waadhi ambao umetolea kwa siku ya leo. Kwa kweli tunashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
naam.
Ya naam.
Nashukuru kwa usikivu wenu na mimi nashukuru kwa usikivu wenu wote insha Allah. Mwenyezi Mungu akulipeni kheri.
Amin, amin. Na wewe pia inshallah.
Naam, naam, naam.
Basi haraka haraka tufungue mlango wa maswali. Kabla
Ndiyo, ndiyo,
ya kufungua line ya maswali ni kwamba kutokana na kelele ambazo hujitokeza baada ya kufungua line zetu za simu,
ndiyo, ndiyo,
tungependa kuacha simu zote kwenye mute kama ilivyo hivi sasa, na kuwaombeni mtumie namba zifuatazo, wasikilizaji au ndugu zetu Waislamu ambao kwamba tuko kwenye line, tunaombeni mtumie line zifuatazo: 202 262 5134.
ndiyo, ndiyo.
Namba hiyo tena ni 202 262 5134, au unatumia 512 627 7009. Tumia namba hizo ili tufungue laini yako, utumie message kidogo tu kwa ufupi ili tufungue laini yako upate kuuliza swali lako kwa shekhe, au unaweza kutumia namba hizo pia kuuliza swali lako moja kwa moja tukalisoma swali kwa shekhe ili apate kulijibu inshallah. Naam, na tunafungua laini ya maswali ambayo kwamba yako ndani ya mada ambayo shekhe kaizungumzia. Fursa ikipatikana baadaye tunafungua nini maswali ambayo yako nje ya mada kama shekhe ataturuhusu inshallah. Naam. Swali la kwanza imekuja kupitia njia ya message, text message. Muulizaji ndugu Sheikh anasema kwamba kwanza
Naam, naam,
la kheri kwa kazi hiyo ifanyayo, na swali lake anasema kwamba umezungumza kwenye waadhi wako kwamba
naam,
ni wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Alikuwa anataka kujua muulizaji kwamba hii maana yake ukipata neema, tuseme mathalan amejenga gari, amenunua gari au amejenga nyumba au amepata neema zozote miongoni mwa neema ambazo kwamba tunaziona wanadamu.
naam, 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 naam,
Anauliza, je, ni vizuri kwenda kuambia watu neema, na tukitia maanani kwamba kuna vijicho ambao kuna watu ambao wana vijicho, unaona?
naam, ndiyo,
Alikuwa anataka afahamike tu kutokana na hiyo aya na haya mazungumzo ambayo kwamba tumezungumza inshallah.
naam.
Karibu.
Asante na nashukuru ndugu. Ni kwamba pengine niweze kuweka wazi kidogo kwa kuwa jambo ikija kwa lugha hii itakuwa ni kama fumbo au ni jambo limefungamana, lakini kuitangaza neema kuliko kusudiwa hapa ni kama vile nakupa mfano kidogo.
Naam.
Mwenyezi Mungu kakupa macho haya, macho kutangaza neema ya macho haya ni kuyatumia katika kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, kujiepusha na maasi ambayo Mwenyezi Mungu kayakataza, na kisha ya kupeleke katika toa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hivyo hivyo hata gari umeinunua, Au nyumba umeinunua, yahe gari hii ikufanye wewe utekeleze amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala kama alivyokuelekeza, isikupeleke katika maasi. Au nyumba hii ikakufanya ukapuuza swala, ukalala pengine ukanyosha miguu, ukashindwa kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Gari hii ikakushughulisha mpaka ukashindwa kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kuitangaza neema hiyo ni wewe ikuelekeze katika toa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndio maana ya kuitangaza.
Naam Sheikh. Shukran, nafikiri muulizaji amefahamu.
Naam, atakuwa ametosheka kwa maana hii. Naam.
Naam. Shukuru.
Au kwa kuongeza kidogo, labda kwa kuongeza kidogo kwamba ikiwa mfano ni gari ya kazi, unaona gari ya kazi inaeleweka, kuna inaingiza versema.
Sawa.
Kwa hiyo toa sehemu au chukua sehemu kidogo utoe katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni moja pia katika kuitangaza neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Sasa shukran.
Naam. Naam.
Swali lenye kufuata kutoka kwa ndugu yetu Akizimana Sheikh au jina maarufu Moji kutoka maeneo ya Arizona.
Naam. Naam.
Karibu, fadhal Sheikh.
Naam.
Naam, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwanza acha nimshukuru ndugu yangu na jamaa yangu Sheikh Majid kwa kusikika hapa leo mjini Phoenix, Arizona, na watu wote ambao wako Marekani, Kanada na Ulaya, ukitupa faida kubwa katika sisi watu wa Marekani hapa asubuhi kwetu.
Naam. Naam.
Tunashukuru sana na tunakutakia kila la kheri ndugu yangu, kila la kheri.
Alhamdulillah.
Na nimefurahi sana.
Mimi nazidi kushukuru kwa usikivu wenu. Na mimi nazidi kushukuru kwa usikivu wenu inshallah.
Ndio. Mimi niko na swali mbili tu, ndogo tu sana.
Ndio.
Mbili ni kwamba
Naam.
mfano ambao umetoka kutupa wa shekhe ambao aliulizwa na kijana
Naam.
na asomewe Qur'ani, na shekhe akamuuliza swali, na budi ya kurudia kisa chote, lakini shekhe swala akamuuliza wewe una swali, akasema yeye ana muda mrefu wa swali.
Naam. Naam. Naam.
Sasa niko na swala ambalo liko bila yake. Aliwahi kuja mtu kama huyo huyo kuniuliza swali, akanambia ya kwamba mimi huwa sina utulivu kabisa kabisa.
Naam. Naam. Naam.
Na kijana mwenyewe alikuja kuniuliza ni kwamba yeye swala ana swali wakati wote, swadaka, maanake yuko karibu na Allah tabaraka wa taala, lakini hana utulivu kabisa, hana utulivu.
Naam.
Na mifano huwa ananipigia yeye na swali, wasio swali ndio mambo wanaoendekea vizuri, wasio swali ndio wana utulivu, wana furaha, wana amani, wame nyumbani na furaha.
Naam. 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 Mm.
Mimi nafanya yote mazuri, lakini amani ndio sina, utulivu ndio sina, inakuwa vipi shekhe? Sasa labda na yeye mwenyewe anasikia, labda tutapata fursa nzuri na faida nzuri, utufahamishe itakuwa ni nini na ipi tiba yake huyo mtu.
Mm. Naam. Naam. Naam.
Hili ndio ilikuwa suala la kwanza.
Ndio.
Alafu suala langu la ilikuwa ni nimekusikia una kariri kariri sana mpaka Mtume alikuwa na swali usiku anasimama miguu inataka kumpasuka.
Ndio. Naam.
Mama Aisha anamuuliza kwa nini haya yote na umechafu, lakini anasema tu msamaha kwa Mwenyezi Mungu, lazima tu msamaha.
Naam.
Lakini huu msamaha mimi nilikuwa nataka utuweke wazi kidogo.
Ndio.
Kuna mtu anaweza akamdhulumu mtu gari, alafu baada ya kumdhulumu mtu gari anashinda analilia anamlilia Mwenyezi Mungu msamaha, hali ya kuwa gari anaitembelea na mwenye gari ambaye alidhulumiwa yupo pale anakuwa anaiona hiyo gari.
Ndio. Mm.
Sasa huyu msamaha kweli bado Allah amsamehe, pamoja na kuwa ndio hivyo anadhulumu na mwenye kudhulumiwa yuko na anaona ile dhuluma yake.
Mhm.
Au nyumba, mtu anakwajua na pesa na manguvu, anakunyang'anya nyumba kuipitia serikalini, alafu anamlilia tu Allah, mchana mimi ushamdhulumu, najua kweli nimedhulumu, lakini Allah nisamee, nisamee.
Naam. Naam.
Vipi hii namba mbili na ndio maswali yangu hayo.
Naam. Naam. Ndio.
Asalamu alaykum wa barakatuh.
Ndio. Wa alaykum salaam wa rahmatullah. Kwanza nafurahi kusikia sauti ya ndugu yangu Bwana Musa na mtu wa karibu yangu, na inshallah kwa swali lako la kwanza kwamba huyu ndugu yetu ni kweli pengine tunaweza tukasema ana sehemu ya ukweli, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bila shaka maneno yake ni ya kweli na ambayo hayana kipingamizi. Na Mwenyezi Mungu aliposema ala bidhikrillahi tatma'innul qulub, jueni ya kwamba katika kumtaja Mwenyezi Mungu ni jambo linaloleta utulivu katika nafsi. Chini ya aya hii na unwani hii, sisi tunaamini kwamba Mwenyezi Mungu amesema kweli na hana Hakuna tatizo katika maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini pengine laweza kuwa tatizo lingine ambalo ndugu yetu analo, ajaribu kuchunguza vizuri katika labda upande wa ibada zake. Anaweza kuwa na kitu fulani ambacho ni upungufu fulani katika ibada zake, ajaribu kurekebisha na akichunguze vizuri. Lakini kwa namna ya kusema kuleta utulivu katika nafsi, Mwenyezi Mungu alikwisha maliza, ala bidhikrillahi tatma'innul qulub, jueni au sikilizeni ya kuwa kwamba Mwenyezi Mungu, sikilizeni ya kuwa kumtaja Mwenyezi Mungu au kumkumbuka Mwenyezi Mungu ni jambo linaloleta utulivu katika nafsi ya mtu. Kwa hiyo ndugu yetu tu ajaribu kurejea na atizame katika ibada zake anazozifanya za kila siku. Inaweza kuwa kuna upungufu fulani labda ambao anajisahau kidogo, inakuwa ni sababu ya kutawaliwa wakati ule shetani kuingia katikati na kumletea wasiwasi. Ama swali la pili kwamba huyu bwana umesema amedhulumu mwenzake gari, sawa, na yuko anatembea na anamuona, anamshuhudia. Tunasema kwa kweli huyu bwana katika shuruti za toba na hasa katika haki ambazo zinaambatana kati ya mwanadamu na mwanadamu, lazima kwanza shuruti za toba na istighfari ni wewe kurejesha kile ulichochukua cha mwenzako. Kama una kile ulichochukua kutoka kwa mwenzako umemdhulumu, sharti ya toba au ya kuomba msamaha ni kwanza umrejeshee yule ndugu yako, alafu ndio unaelekea kuomba msamaha wa Allah, na hapo ndipo utaupata msamaha. Lakini itakuwa vigumu uombe msamaha na hali ya kuwa na Mwenyezi Mungu ameshasema walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Hawa watu wanaoomba msamaha wanamuelekea Mola wao, kisha Mungu anaahidi kuwasamehe, lakini kwa sharti wasiwe ni wenye kuendelea ndani ya yale yale makosa. Kwa hiyo huyu ndugu yetu kusema ataendelea akimwomba Mwenyezi Mungu msamaha na huku bado amekalia haki ya mtu, hiyo haikubaliki ndugu yangu, haikubaliki. Sijui nimeeleweka? Naam.
Ndiyo Sheikh, umeeleweka, nashukuru sana.
Halo?
Ndiyo Sheikh.
Ndiyo. Asante. Naam. Halo?
Naam, shukran.
Naam.
Ndio, tunashukuru Sheikh.
Naam.
Pata natoka ndugu yetu Msabah ambaye anapatikana maeneo ya Texas.
Naam.
Karibu ndugu Msabah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa salam.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ahlan wa sahlan.
Kwanza natoa shukrani zangu nyingi kwa Shehe kwa ukumbusho wake mzuri wa leo. Swali langu lilikuwa linaelekea kuhusu swala.
Naam.
Swala imezungumziwa sana katika mada ya leo, na swala langu linahusu kuhusu swala na muda wake.
Naam. Naam.
Ikiwa baadhi yetu wengi tunafanya kazi katika hizi nchi tulizoishi humu,
Naam. Naam.
tunakwenda kazini kabla ya sala na muda mwingine wa sala unatoka tukiwa kazini.
Naam.
Itakuwa inajuzu kuswali kabla ya ule muda ambao tunaofahamu umepangwa wa swala, labda dakika 30 kabla ama 40 ama baada ya swala saa 1 ama dakika 40.
Ndio.
Swali langu ndio hilo.
Ndio. Kwa kweli katika sheria imekuja kuturahisishia, pamoja na kwamba zimekuja taklifati, yani Mwenyezi Mungu kutulazimisha kutekeleza sheria na kadhalika, kutekeleza ibada na kadhalika, lakini Mwenyezi Mungu pia ndani ya taklifati hizi akatuletea urahisi ili kuhakikisha kwamba yale aliyotulazimisha yanakwenda sambamba na maumbile yetu. Naam, kwa hiyo katika taratibu za swala kuna kitu kinaitwa jamu taqdim na jamu taakhir, na hii imewekwa hata iweze kumrahisishia mtu ambaye ana majukumu kama hayo unayoyataja. Mfano, ndiyo kawaida yako kutumika katika kwenye shughuli zako, kutumika kwa huo muda kabla ya swala, unaingia kabla ya swala, mfano kabla ya swala ya dhuhur, na unatoka kwenye swala ya gani? Swala ya asr. Sawa, dhuhur imeshapita. Tunasema kwamba kisheria utakapokuwa kila siku ndio utaratibu wako, utakuwa unasali jamu taqdim au jamu taakhir. Ni kwamba unaikokota utakaposali mfano alfajr, una haki kuichukua dhuhuri ukaileta kwenye nini? Kwenye alfajr, baada ya swala alfajr, kwa kuwa ni jambo linaeleweka, ni dharura, haina namna, hakuna namna. Au unaingia labda kabla ya dhuhur, alafu unakuja kutoka nyuma ya al-asr, utaichukua hii dhuhuri uilete kwenye al-asr. Mfano kama unatoka baada ya al-asr na al-asr bado ipo, tuchukue mfano umeingia kabla ya dhuhuri alafu unatoka wakati wa al-asr, utachukua dhuhuri utaikokota kwenye nini? Kwenye al-asr, usali pamoja na asr. Utakaposali al-asr kwenye wakati wake, usali na hii dhuhuri kwenye wakati wa nini? Wa al-asr, na inaitwa jamu taakhir. Ama kama unaingia baada ya dhuhur, la asr itakukuta kazini na itakuwa imepita, bado uko kazini na hakuna namna ya kuweza kusali, basi utakaposali dhuhuri ikokote la asri ilete kwenye dhuhuri, na hii inaitwa jamu taqdim. Hii ndio utaratibu ambao unawekwa na sheria kwa wale ambao wanaweza kuwa na matatizo mfano kama hayo unayataja inshallah. Naam,
Nakushukuru sana Shehe, nitaka kuongezea kidogo hapo. Ikiwa kama sala ya dhuhuri imenikuta kazini na nikapata muda wa kusali la asri, nianze la asri dhuhuri kwanza kisha la asri, ama nianze la asri kwanza kisha baadaye dhuhuri ambayo nimechelewa?
ndio unasema la asri imekukuta kazini.
La asri imenikuta kazini
Rudia kidogo, la asri imekukuta kazini
ndio, alafu nikawa
na dhuhuri
nimepata break ya kusema nipate muda wa kuswali, ndio imeingia la asri. Nitaanza kuswali la asri nipatishe dhuhuri ambayo nilichelewa, ama nitaanza la asri dhuhuri ndio kisha nisali la asri?
ndio. Kama wakati wa alasiri, upo, wakati wa alasiri bado upo, unaona unaweza kuleta dhuhuri kisha ukasali alasiri. Ni vizuri uanze na dhuhuri kisha umalizie na alasiri. Iliyokuwa vizuri uanze na dhuhuri ambayo ilikuwa kuisali, kimaliza alafu usali alasiri. Halo?
Naam Sheikh.
Halo? Na unanisikia?
Nakusikia Sheikh, umeeleweka, unashukuriwa kwa majibu yako mazuri. Allah akuzidishie kila la kheri
Amina. Amina, Mungu akujaze khair.
inshallah.
Naam. Shukran Sheikh, shukran Sheikh Msaba.
Naam. Naam. Ahsan.
Naam. Ni kwamba na ndugu zetu ambao kwamba wanapatikana maeneo ya Ulaya
Ahsan. Ndio.
na tatizo kidogo la kutuma message. Sasa tulikuwa tunaomba kwa laini zao wanakaribia watu huu.
Ndio. Ndio.
Na kuna baadhi ya namba za Ulaya au Uingereza.
Bwana
Ndio.
unajuaje?
Nimefungua laini zenu watu ambao wanapatikana Ulaya, ikiwa kama una swali unakaribishwa wakati huu ili umuulize shekhe swali lako.
Naam.
Nasubiri ya ulize swali maswali yote, nakaribishwa wakati huu.
For what? Kaweke kwenye bag.
Halo?
Naam. Ya, inavyoonekana ni kwamba maswali kwa Uingereza basi sala turejee, tumkaribishe ndugu yetu Sheikh Twaha Suleiman ana swali
Halo? Imekuwa vigumu sana. Naam. Naam. Naam.
kutoka Canada inshallah. Naam, line yako iko wazi sasa, karibu.
Naam.
Naam, Sheikh Twaha, nishafungua.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, tunamshukuru sana shekhe wetu kwa darsa lake azim. Namwombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amlipe kila la kheri na muinue daraja yake pamoja na waja wema, innahu samiun qaribun mujibu.
Amin. Amina. Amina.
Ni kwamba swali langu ni kujazia kuhusikana na swali la Sheikh Musa kuhusikana na mtu ambaye amedhulumu kama gari au nyumba sijui vile.
Amina rab. Naam. Sawa sawa.
Shekhe akatupa masharti za toba, nadhani siko kama nne kama sikujidanganya.
Naam, naam.
La kwanza inaweza kuwa ni iqla'u ani dhambi fawran, la pili inaweza kuwa ni aql azmi ala adami al-auda ila dhambi, la tatu inaweza kuwa ni an-nadam wal istighfar, na la nne inaweza kuwa ni radul huquq al-madiya in wujidat.
Ndio. Sawa sawa sawa. Sawa sawa. Naam.
So ikiwa kwamba ule ambaye kadhulumiwa inabidi wamrudishie haki yake na yeye kisha fariki, mtu ambaye kadhulumu anataka sasa kutubu na aliyedhulumiwa haiko tena duniani, akishafanya toba atafanyaje ili kusema Mwenyezi Mungu apokee toba yake?
Ndio, ndio. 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 Naam. Ndio. Ndio. Sawa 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 sawa. Naam. Bila shaka tu nasema kwamba Mwenyezi Mungu kwa hikma zake alijua kwamba hayo yote yatatokea, na ndio maana katika hizo shuruti za toba tumesema kuna shuruti zinazo, katika hizo shuruti za toba kuna zile ambazo zinafungamana na haki za Mwenyezi Mungu, na kuna zile zinazofungamana na haki za mwanadamu kwa mwanadamu, na kuna zile ambazo zinafungamana kati ya mwanadamu na Mwenyezi Mungu.
Naam.
Kwa hiyo zile zinazofungamana na kati ya mwanadamu na mwanadamu ndiyo nikataja hiyo ya kwamba lazima kwanza kabla ya toba au pamoja na toba kurejesha haki ya yule uliyemdhulumu.
Naam.
Hii ndiyo kwa yule uliyemdhulumu.
Naam.
Sasa ikiwa je, tuliuliza kama ulivyosema, huyu mtu ameondoka duniani tayari, tufanyeje? Wanavyuoni wakazungumza wakasema kwamba iwapo atakuwa amefishwa, lakini familia yake ipo, watoto wake unajua kama wapo, ni vizuri ile haki ipeleke wapi? Ipeleke kwenye familia yake au kwa watoto wake. Na kama hakuna hata watoto, hakuna ndugu, hakuna nani na au humjui yuko wapi hivi sasa, na umeuliza hakuna habari zake na nini, na ameshafishwa, na pengine umetoa ameshafishwa, lakini hujui jamaa zake na watoto wake na nini, hauna namna ya kufanya. Wanavyuoni wakasema utaomba toba na ile haki yake utaipeleka kwenye Baitul Mal au utaitoa sadaka msikitini. Hizi ndiyo kauli za wanavyuoni zilizokuwa zinaelekeza inshallah.
Nashukuru sana shehe wangu, nimefurahi sana, yani nimeridhika. Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri.
Naam, naam, naam. Sisi wote inshallah.
Naam, shukran, nashukuru.
Naam.
Swali linalofuata linatoka kwa ndugu yetu Sheikh Saleh kutoka maeneo ya New York, Connecticut huko.
Naam. Naam.
Naam, Sheikh, karibu, tafadhali.
Naam.
Laini yako iko wazi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ahlan wa sahlan.
Kwanza nataka kutangusha shukrani zangu kutoka kwa ustaz wangu Sheikh Majid. Mimi ni Swaleh bwana. Vipi hali Sheikh wangu?
Nakusikia, Mwenyezi Mungu akubariki inshallah.
Amina ya Rabbi, sisi sote ya. Mimi nilikuwa na ulizo kidogo nitaka kuongezea katika ulizo Sheikh wangu Msabaha aliuliza huko kutoka Texas.
Naam. Ndio. Ndio.
Umewadia wasala wakati wa sala wa dhuhuri sikusali, wakati wa alasiri sikusali, mpaka magharibi imewadia sijasali.
Ndio. Ndio.
Na tunaambiwa hakika sala ni kusaliwa kwenye wakati wake.
Naam. Ndio.
Sasa kwa wale ambao sala magharibi imewadia, ameanza kusali magharibi kwanza kabla ya dhuhuri na alasiri, hawa watu vipi hao?
Ndio. Ndio. Maanake wewe umekuja umepitwa na dhuhuri na alasiri imekupita, umekuja kwenye nini? Kwenye swala ya magharibi, ndio.
Ndio, ndio,
Lakini magharibi umeikuta ndio inasimama sasa.
ndio,
Kama umekuja ni swala ya jamaa na unakuta magharibi inasimama, kwa hiyo hiyo ndio swala ambayo inawajibika kwako kwa huu wakati wa swala ya magharibi ambao umeingia, ndio wakati unawajibika wewe kutekeleza hiyo swala. Utaswali hiyo swala ya magharibi, sawa?
ndio,
Kisha utarejea kuchukua kulipa zile swala ambazo zilikupita kama al-asr na dhuhuri na al-asr.
Utaanza na dhuhuri, utakimu, utaanza na dhuhuri, kisha usali nini? Usali al-asr, kisha usali urudi tena usali maghribi. Hii ndio maelekezo ya wanavyuoni, kwa kuwa ili uziweke kwenye, urejeshe kwenye utaratibu. Lakini kama wakati wa maghribi utakuwa bado upo, unajua kwamba nikianza kusali dhuhuri al-asr na naweza nikadiriki tena wakati wa maghribi bado upo haujaondoka, itabidi uanze na dhuhur, kisha ukimu usali al-asr, kisha ukimu usali maghribi ambayo ipo wakati huo. Na huu ndio utaratibu ambao hata Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Ghazwatul Ahzab ilitokea hiyo hali, Mtume sallallahu alaihi wasallam ilimtokea hiyo hali na akashughulishwa kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, laana Allahu al-yahud, Mwenyezi Mungu awalani Mayahudi wamenishughulisha kunako sala ya al-asr. Na haikuwa yeye bali aliyekuja ni Ali anasikitika. Alipokuwa anasikitika kwamba hakusali al-asr, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia na mimi siku, na ilikuwa kwenye wakati wa magharibi, na Mtume akasema na mimi kama wewe hivyo hivyo. Kwa hiyo ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamrisha wanani bin Bilal akaadhini wakaswali hiyo al-asr, alafu akamaliza akamwamrisha tena, wakati wa magharibi ulikuwa bado upo, ndio akamwamrisha tena akimu, akasali magharibi. Kwa hiyo utaratibu wa kuweka swala kwenye utaratibu wake, hii ni jambo la kisheria kwamba huwezi kuanza na swala ambayo imefanya nini, imepitwa na wakati, wakati kuna swala ambayo ndio wakati wake. Kwa hiyo ni wewe kusali magharibi kama unaona una hofu magharibi itakuwa wakati wake umeondoka, lakini kama unaona wakati bado upo, utasali dhuhuri iliyokupita umalize, usali al-asri umalize, kisha usali magharibi inshallah.
Hapo hapo ustadh, hiyo umezungumza kwenye jamaa, ikiwa kama ni wewe mwenyewe itakuwa ni hivyo hivyo, ratiba itakuwa ni hivyo hivyo au la?
Ikiwa ni wewe mwenyewe, maanake huu utaratibu unaozungumza ikiwa wewe mwenyewe, huwezi kukuta jamaa ya magharibi wewe uanze kusali al-asr.
Okay.
Kwa kuwa inajuzu kumkhalifu imamu, kukhalifu imamu na maamuma kukhalifiana katika nia, lakini katika vitendo lazima mwende sambamba. Umenielewa Sheikh?
Nakupata Sheikh wangu, nashukuru sana.
Lakini kama itakuwa ni kama itakuwa ni swala ya jamaa itakuwa ni vigumu, lakini kama itakuwa ni wewe mwenyewe, utaratibu ambao nimeuzungumza ndio utaratibu ambao unaweza ukauchukua. Lakini kama itakuwa ni swala ya jamaa, wahi kwanza usali magharibi jamaa, ukimaliza rudi usali dhuhuri, alafu la asri, alafu rudi tena usali nini? Usali magharibi, kwa kuwa inatakiwa uziweke swala zote kwenye utaratibu inshallah.
Sawa kabisa.
Naam.
Nashukuru Sheikh wa Mungu akubariki Sheikh. Salimia nyumbani huko.
Inshallah Sheikh Saleh. Nifikishie salamu na mimi inshallah.
Amin.
Naam, shukran Shekha kwa kujibu swali hilo.
Amina. Naam. Naam.
Nafikiri ningependa kuuliza kwanza Shekhe, ikiwa kama kwa sababu naona maghribi, wakati wa salatu al-maghribi umesha unasogea sogea huko nyumbani,
Ndiyo kweli.
bado una muda au vipi? Tuendelee maswali yetu. Sababu naona
Muda umebaki labda dakika kama mbili tu.
naam.
Dakika mbili tu ndio nimebaki nazo inshallah.